الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1441، katika darsa ya kitabu Manahij wa Usulu Ahli al-Bid'ah للشيخ إبراهيم ابن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف حفظه الله تعالى، sema katika kueleza sifa za ahlul bid'ah, qala wa min simatihim al-israru ala bid'ahim fala yahtaduna wala yuwaffaquna lit-tauba. Katika alama za watu wa bid'ah ni kukakamaa na kuendelea na bid'a zao, ukawaona hawaongoki wala hawafikishwi katika tauba, waliyadhu billah. Ataeleza hapa kuwa yatokea baadhi ya wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewatakia hidayah, rahimkallah, wakaikubali haki na kurudi katika haki na kuifuata haki. Lakini hapa azungumzia hali ambayo ni mara nyingi wa watu wa bid'a ni ngumu sana kurudi nyuma na mtu kuuacha uzushi wake akarudi katika usawa. Qala wa min khilal al-istiqra'i wa tatabbu'i aqwali ahli al-ilm نلاحظ أن أهل البدع إذا تأصلت فيهم لا يرجعون عنها ولا يهتدون للحق ولا يوفقون للتوبة إلا نادرا. Katika kufuatiliza maneno ya wanawavyuoni sema twalahidh kuwa ahlul bid'a, ile bid'a ikiwa ishaingia katika moyo wake, ameinywa ile bid'a, huwa hawarudi nyuma wala hawaongoki katika kuifuata haki na hawafikishwi katika kutubia isipokuwa nadiran, nadra sana kumpata mtu wa bid'a ameikubali haki na kurudi nyuma. Na haya maneno yana ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال النبي صلى الله عليه وسلم في وصف أهل الأهواء، Mtume صلى الله عليه وسلم alipozungumzia katika hadithi ya firaq, wasataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa. Kuna riwaya katika kuwaeleza hao watu wa bid'a akasema, wa innahu sayakhruju min ummati aqwamun tatajara bihim al-ahwa kama yatajara al-kalabu bisahibihi, kwa watatoka na watakuwa katika umma wangu makundi ya watu wa bid'a, tatajara bihim al-ahwa, ay yakunu ittiba'uhum lilhawa walbid'a, Kufuata kwao itakuwa ni kufuata matamanio ya nafsi yao na kufuata bid'a. Bid'a zitaingia ndani ya nyoyo zao na katika miili yao, mtu katika damu yake, nyama yake na mifupa yake mzushi. Ule uzushi umeingia kabisa katika moyo wake, au fuata tu, au fuata ule uzushi. Kama yatajara alkalabu bisahibihi, ay kama yasri da'u alkalbi biljasad alladhi yusibuhu, kama vile maradhi ya mbwa yanapotembea katika mwili wa mwanadamu aliyepatwa na maradhi hayo, kichaa. Katika hadithi yaendelea, la yabqa minhu irqun wala mifsalun illa dakhalahu, hakubaki mshipa wala kiungo isipokuwa itakuwa ule ugonjwa ni wenye kuingia. Namna hiyo ndio inavyokuwa maradhi yao ya bid'a. Inna hirsahum fi ittiba'i alhawa yakunu mithla sur'ati intishari almaradi baina al'uruqi wa mafasil aljism. Namna pupa watakavyokuwa nayo katika kufuata bid'a na uzushi ni kama mfano maradhi haya aliyoyataja yanavyotembea katika mwili, mishipa, viungo. Na hii ni ishara ya namna watakavyokuwa wakifuata bid'a na matamanio ya nafsi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza maneno haya atutahadharisha kutokamana na kufuata bid'a na kutuelekeza katika kufuata kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na hivi ndivyo ilivyo leo watu wa bid'a. Bali wengine huwa na jur'a ya kusema kwa kila mkipinga na sisi twazidi. Ni kweli, kila mkipinga na sisi twazidi, ni kweli. Lakini pia atakayefahamike kitu kimoja, haimaanishi kuwa kila ukipinga bid'a na watu waendelea kuwa usimame kukataza watu na bid'a. La, makosa. Kwa sababu kila siku wakatazaji wakataza kutokamana na kunwa pombe, wakataza zina, wakataza uwizi. Kwani uwizi ushaisha na zina ushaisha, na kunwa pombe watu wanui tena? Kwa usije ukatuambia kuwa kila mkipinga ndio twazidi. Sasa jamaa ina haja ya kupinga? Ndio tutazidi kupinga. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu ambaye alipinga ule munkar kuondoka kabisa, lakini wako wanaoelewa, lillahi alhamdu wal minna, wakaifuata haki. Wangapi ambao walikuwa katika sehemu hizo, katika mashimo hayo, wakaijua haki wakarudi katika haki. ومن أقوال السلف، katika maneno ya salaf الصالح kuhusu jambo hilo, qala Ali radhiyallahu anhu: الهوى عند من خالف السنة حق وإن ضربت فيه عنقه. علي بن أبي طالب رضي الله عنه wasema bid'a, kufuata matamanio ya nafsi, عند من خالف السنة حق, kwa yule aliyekhalifu sunna aona ni haki. Na wewe tizama, hebu niwape mfano wa sufia. Sufia katika nchi nyingine, sijui na hapa kwetu pia wafanye mambo kama haya na vituko kama hivi. Utamwona mtu afanya dhikiri, mzee, mtu mzima na mvi zake, amepiga magoti chini na ameweka mikono chini, kisha iwabweka kama mbwa. Kweli? Oh, iwabweka bweka huku yatembea round. Na waweza kushangaa, tembea round hivyo, zunguka round kichwa hivyo, zungusha zungusha. Lakini wallahi haoni kama ile ni makosa, haoni kama huu ni mchezo tu, haoni kama huu ni upuzi. Yeye aona dini na ni haki. Kila anachokifanya katika jambo ambalo mtu akimtizama hivi, huyu mzee mzima, lakini yule akili yake haiko sawa.
Lakini yeye wafanye yuona ile ni ibada, yuwabweka kabisa, hataji jina la Allah, ho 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 ho, huku yuendelee. Lakini kama alivyosema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu warda, alhawa inda man khalafa sunnata haqqun, yeye waona ni haki, kumbe ni hawa, si chochote katika dini ya Allah, si chochote katika dini aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaamrisha hili jambo, haijatokea hapo sahaba yoyote amepiga magoti alia kama abweka bweka ruka ruka hivi, hakuna jambo kama hili hutalipata katika dini ya Allah. Lakini jamaa aona yuko katika haki, na mtu yuwa wa mtu mzima mzee bado maskini aona ni haki, haoni kama hili linalofanya ni batili. Wa in duribat fihi unuquhu, yuko tayari akatwe kichwa, lakini aendelee kukakamaa katika uzushi aliokuwa nao, kama walivyouawa kina Jahm bin Safwan na kina Hallaj na wengineo, waliuawa katika bid'a zao kama hizi, na wako tayari kufa kwa ajili ya bid'a zao. وقال محمد بن سيرين ما أخذ رجل بدعة فراجع سنة. Asema hakuna mtu ambaye ataichukua bid'a, bimaana ataifuata bid'a kisha akarudi katika sunna, ngumu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa awazungumzia Khawarij akasema yamruquna min ad-dini kama tamruqu as-sahmu min ar-ramiyya, kisha sema ni thumma la yarji'un. Hama ni Mtume sallam illa nadiran. Allah akimtakia khairi mmoja katika waja wake aweza kumuongoza, iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala hidayah, lakini mara nyingi hawarudi katika sunna. Na hii ndiyo yatupa hofu kubwa ahli sunna. Ukifanya jambo ambalo ni uzushi, ni bid'a, ukakumbushwa pengine labda kukutojua, pale pale rudi. Unapokumbushwa tu pale pale rudi, kwa sababu ukiendelea utafanya mambo ambayo wewe ulikuwa ukiyakataza ukaingia ndani yake. Wewe ulikuwa ukiyakataza. Wallahi haya mambo tuyaona kwa macho hivi na tuyasikia. Kuna watu ambao walikuwa ni walimu kwenye da'wa salafia, walimu walikuwa wakizungumza wazi wazi manhaju salaf. Leo hao hao ile misingi mikubwa ya da'wa salafia ambao walikuwa wakilingania, leo wa kwanza kuyapinga ni wao. Wangapi watu wakubwa wakinyoshewa vidole katika mujtama wa ilmu na kwa da'wa, kina Ali al-Halabi, Abu al-Hasan al-Ma'ribi, sallallahu thabat, na wakaenda. Mtu wakumbushwa kuwa hili ni kosa hataki kukubali. Kwa bid'a inakuwa namna hiyo. Qala Abi Amr ash-Shaybani kana yuqal ya'ba Allahu li sahibi bid'atin bitawba wa man taqala sahibu bid'atin illa ila sharrin minha. Sadaqa rahimahullah, sadaqa rahimahullah. Allah amekataa kwa mzushi tauba, maana harudi katika haki, ukishavurumiza nafsi yake katika bid'a. Tena huyu mara nyingi huwa ni yule ambaye yuingia kwenye bid'a akiwa yajifahamu. Kuna wengine maskini makhdhu', hajui kuwa hii si sawa, bimaana akijua haki mpaka yuashukuru, alhamdulillah, mimi nilikuwa naona ni sawa vile, na nilikuwa nikihisi dhiki, twarukaruka tuambiwa dini, kumbe si dini, alhamdulillah. Naweza kumwona ami bwana, ami kama yule akhi niwahi kueleza hapa, katika asri hii tunaoishi. Tena aishi wapi? Aishi nchi za Europe huko, ambao wajiita watu wameendelea, wadharau watu wanaoishi huko Afrika kwetu, wengine sio wote. Amuonyesha mwenzake picha, amwambie hii picha Abdul Qadir Jilani. Tena alafu amwambie, waona huyu? Ambia nani kwenu?
Asema huyu na huyu akh pia ni ami, si ati alikuwa hajajua pia sunna, lakini fitra. Amwambia huyu alijenga jahazi pamoja na Nuh, alimsaidia yule bwana pale pale, yani akamwambia basi picha ya Nuh iko wapi? Amuuliza mwenzake, na picha ya Nuh iko wapi? Yule akasirika akasema, si kwa ubaya, wallahi mimi nakuuliza kwa sababu ikiwa picha ya huyu alikuwa na Nuh unayo. Yeye atumia lugha hii, yani ilikuwa ni mtu wa mtaani mtaani. Amwambia sasa huyu na Nuh nani alikuwa actor zaidi? Sema hivyo. Yani nani alikuwa mwenyewe zaidi? Si Nuh ni mtume wa Allah, basi nionyeshe picha yake. Kwa maneno haya tu machache ya akili tu, maskini wa ala alfitra, yule bwana ashindwa kujibu. Sasa wewe angalia mtu alivyo makhduu maskini, mpaka aambiwa eti kuna picha Abdul Qadir Jilani. Hivi wakati Abdul Qadir Jilani kulikuwa na mapicha pia? Lakini watu ndio wanavyokwenda hivi. Kwa hiyo wako wale ambao wamedanganywa waweza wakaiona haki wakarudi. Sasa kuna wale ambao wajifanya yeye amekakamaa katika lile jambo, kama ambaye amepewa yeye kazi ya kulilinda lile jambo, hakubali. Kuna mmoja aitwa wewe najua ni darwesh. Hii ni manzila ya chini chini, khadama wale wa sufia. Asa mimi ni darwesh, tena darwesh ni mara 10 darwesh. Ubativga darwesh hayata kulla. Tabakia hivyo hivyo darwesh wewe mpaka ufile mbali. Darwesh wakubali. Nini? Inad. Ngumu sana mtu kama kurudi katika haki, ngumu sana. Hatusemi kuwa haiwezekani kabisa, la, Allahu a'lam, huenda Allah akamuongoza mja wake. Ni ngumu kwa mtu wa bid'a kurudi katika haki. Ndio salafu salih anavyokusudia. Waman taqala sahibu bid'atin illa ila sharrin minha, na mtu wa bid'a harudi isipokuwa, haondoki isipokuwa yuenda kwenye ya shari kuliko ile aliyokuwa ndani yake. Na hili pia twaliona, kuna vijana hapa walikuwa katika ukhariji, wakatoka kwenye ukhariji wakaingia katika, yani sijui niseme vipi, hawa wanaojiita modern Muslims, Waislamu wale, lakini wataka Uislamu wa kisasa, yo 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 man, ataka hivyo, yani ndio Uislamu huo sasa mpya huo, ambao hii afaa, hii afaa, hii afaa nini bwana, mfanya dini ngumu bwana, dini kuna kuimba ndani, kuna nini, kuna kila kitu. Hawa mpaka mwisho, kuna mmoja mimi namjua, mpaka mwisho wazee wasema da, huyu jamaa mfika mahali pabaya huyu, angalia alikotoka mpaka pale alipofikia. Na hili sana lipo kwa mahizbi. Hebu watizameni hawa mahizbi jamani, si hawa walikuwa wakifanya mijadala makhurafi, walikuwa wakipinga maulidi na nini, si hawa? Ama mkumbuke nyinyi miaka 20 tu iliyopita, kama kumbuka wale ambao waliishi miaka hiyo, mijadala na nini. Na sasa kwa nini sisi hatutaki bwana, hatutaki mizozo bwana, hatutaki kupingana bwana, salama bwana, amani kabisa. Angalia wametoka wapi sasa, walikuwa na afadhali kidogo wakipinga bidaa. Sasa pia waona haya kupinga bidaa, bali wale wanaopinga bidaa wakawaona ni wabaya. Lakini je, awam ndugu zetu wawaona hawa? Wako katika awamu wanaopenda sunna, walikuwa wakiwaona hawa ndio watu wa sunna. Sasa mshagundua jamani, ama pia nyinyi mwenda huko huko? Usikubali, mwambie swala, lakini wewe mimi nilikuwa nikikuona ukipinga sana mambo ya bid'a, mbona leo unkwa hivi? Ama ilikuwa ni kama biashara hivi, mwatuangalia tukiwa tupinga mabid'a na nyinyi pia mtaka kuyapinga. Mlivyotuona sisi tumelala na nyinyi pia mkalala. Biashara sio? Wallahu almusta'an. Qala Ibn Taymiyyah: ولهذا قال بعض السلف منهم الثوري، سمى بعض السلف من قول الثوري: البدعة أحب إلى إبليس من المعصية، بدعة yapendeza zaidi kwa Iblis kuliko maasiya.
Lianna al-ma'siyata yutabu minha wal-bid'ata la yutabu minha. Lianna al-ma'siyata yutabu minha wal-bid'ata la yutabu minha, kwa sababu maasiya mtu hutubia akarudi nyuma akayawacha, sababu yajua yeye amefanya makosa. Lakini bid'a mtu hatubii kwa sababu ajiona kile anachokifanya chamkaribisha yeye na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala waman qala ma adhina Allah li sahibi bid'atin min tawbatin fama'nahu ma dama mubtadi'an yaraha hasana la yatubu minha. Sheikh al-Islam akieleza maana ya kuwa Allah hajampa idhni mtu wa bid'a kutubia, bimaana hajamwafikisha mtu wa bid'a kutubia, maana yake maadamu ni mzushi na yuwaona ule uzushi anaoufanya ni mzuri, basi huyo hawezi kutubia. Na hii ni kweli. Fa amma idha ra'ahu Allahu annaha qabiha fa innahu yatubu minha. Ama Allah subhanahu wa ta'ala fa amma idha arahu Allahu annaha qabiha, Allah akimuonyesha kuwa ni uovu kile anachokifanya, fa innahu yatubu minha, atatubia bwana. Kwani wangapi walikuwa makhurafi? Sasa ndugu zetu kwa nao katika sunna, wangapi walikuwa makhurafi na wangapi walikuwa mahizbi wakaijua haki wakaifuata? Sababu Allah ameonyesha ile njia kuwa si nzuri, njia mbovu, na wale waliobakia wakaona ni njia nzuri katika makhurafi wao mashia sasa kwenda kwenye uovu kuliko ule walikuwa nao. Ama hamjaona? Kwani nyinyi muona katika miji ya hapa kwetu pwani, hebu chunguza vizuri ile miji iliyoathirika na ushia ulipokuja zaidi, ni miji ambayo imeenea usufi. Kwa hivyo ikawa waende kwenye kile kibaya zaidi kuliko kile kilichokuwa nacho. Ama tuweza kusema takriban wako sawa, takriban, kwa sababu ikiwa ni kuomba maiti na kutukuza maiti na nini na makaburi, hawa wanayo na hawa hawana wanayo. Katika mambo mingi kutupa mipaka wote wawili wanayo, isipokuwa hawa wakufurisha masahaba Mtume sallam, hawa hawakufurishi masahaba. Sasa lakini yafikia mahali huyu ukamwona amewacha ule usufi wake, mara ghafla amegeuka kwa nini? Ankuamshia mara ghafla wakufurisha masahaba. Sallallahu alaihi wasallam. ومن سماتهم الإكثار من حشو الكلاميات والفلسفات. Katika alama zao ni kukithirisha kujaza ilmu al-kalam na mambo ya falsafa katika vitabu vyao. ومن الكتب والمصنفات والردود مع قلة البركة وقلة الفائدة في مصنفاتهم وعلمهم، فلا يستفيد منها إلا أمثالهم مرضى القلوب أو نحوهم إلا ما ألفوه فيما وافق السنة. Katika vitabu vyao wanavyoviandika, rudud wanazozifanya, pamoja na baraka chache ndani ya vitabu kama hivyo, na faida chache katika vitabu wanavyoandika musannafat, na ilmu yao pia ikawa na baraka chache, hakuna baraka katika ilmu yao, bali ukaona hawafaidiki katika yale walioandika isipokuwa mfano wao katika wenye maradhi ya nyoyo, watu wanaofanana na wao, isipokuwa kile ambacho wamekiandika kikaafikiana na sunna, hicho kitakuwa na baraka. Lakini ukaanza hapa falsafa nyingi, la, haina baraka. Hii ni katika alama zao. Wana kitabu wakitizama mwanzo mpaka mwisho uelewi kwa zungumzwa nini, wala husikii watu wakiwa wafaidika na musannafat zao kama hizi. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.
أقول لك إن دعوة الحق مهما حوربت فهي منصورة. أبشر، والله لو كانت من وراء جدار، بل كانت في صخرة صماء لا ترى سماء ولا ماء ولا يدخلها هواء، لأنفذها الله رب العالمين بعز عزيز وذل ذليل حتى تبلغ ما أراد الله لها أن تبلغ.
والله هو المبلغ عن أهل السنة. أفيحارب الحق بالباطل؟